Asante sana, asante sana mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu, kituo ni KTN News. Jina langu ni Frank Otieno. Jumamosi nyingine tena nakuletea kipindi hiki nikiwa mwingi wa furaha kwamba tukiwa katika shule ya Ideal eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Basi leo hii mada tulionayo mbele yetu ni mada inayohusiana na masuala ya mtoto wako na mtoto wangu, kwamba anapokwenda kule shuleni, katika shule ya msingi, shule ya sekondari, ana vifaa vinavyostahili kumsaidia kufanikisha masomo yake shuleni. Ana madarasa, ana walimu, ana uwanja wa kuchezea. Mambo hayo yote tutachanganua katika jopo hili ambalo niko nalo, lakini kabla ya hapo yote tuende katika sehemu yetu ya Dau Mseto kwenye taarifa zetu kochokocho za masuala ya elimu.
Usiku wa Jumamosi, mvutano wa wazazi na walinzi wa shule ya wasichana ya Moi Nairobi. Lango linapofunguka, sauti za hoja na haja, kilio cha wanafunzi baada ya mmoja wao kudaiwa kubakwa. Shule hii ina walinzi 10 na mbwa wawili, ikichungwa na walinzi wa Lavington Security. Je, watu hao waliingia vipi au ni watu wa ndani?
Si mara ya kwanza tumesikia hii mambo ya moto, mulisikia mkasa wa moto. Sasa mtu kuna jisi kuruka na kuna security, hatujafurahia.
These people, they are very ruthless on parents when they come here, and yet they don't look at security of the entire girls. Just us holding this press conference, you see the way they are busy. They check what you've come with in the bags, yet they don't put proper systems to ensure that they secure the entire school.
Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo alikuwa akielekea kupata chakula cha daku wakati huu wa mwezi wa Ramadhan alipokumbana na madhara hayo. KTN News ilizungumza na wanafunzi ambao kutokana na usalama wao tunazificha sura zao.
Ilianza riots kitu kama hapo 5 kwa sababu walikuwa wamesema, walikuwa wametutishia na visu, wakasema tukipiga nduru watanini, watatua. So mwenye alikuwa anaripiwa, as in, it was just sad. Hii mambo ilikuwa ifikie wazazi, tulikuwa tumeambiwa tunyamaze, hata tulikuwa kwa dark, hatuambiwi kitu yoyote. Sasa tulikuwa as in, hii mambo ndio imekuja kuchukua serious saa zile tumelete riots shule, kwa sababu kama tungeongea hawangesema. Walikuwa wamesema ati hii mambo tunadanganyana, huyo msichana ati alikuwa amedanganyana, alikuwa na nightmares, as in, mpaka sisi wenyewe tunashindwa how can more than one person anakuwa na the same dream, the same bad dream.
Nyufa katika kuta za shule hii aidha zimeibua hisia mseto kuhusiana na jinsi watu hao walipojipata ndani ya shule hiyo ya wasichana. Huku tuhuma zikijiri, wanafunzi wametia wasiwasi kuhusu usalama wao shuleni kwa misingi kuwa miezi michache iliyopita wanafunzi 10 walifariki baada ya moto kuteketeza bweni moja. Matokeo ya yote hayo ni shule kufungwa.
This is very unfortunate, and I think it's something that all of us regret. That's why we're going to begin here at the school to carry out this security assessment that we need to carry out, identify any gaps that exist, and then address them.
Uchunguzi wa maafisa wa polisi unaendelea huku maswali zaidi yakiibuka kuhusu ikiwa shule hiyo ina mazingira mwafaka ya kusomea. Ni tukio ambalo wazazi wanasema haliwezi kupita katika sikio la yamini na kutoka kwa lile la shimali, kuibua swali: je, itafika wakati ambapo mnyonge atapata haki au itasalia kuwa riwaya katika sakata nyingine ya shule hii ya Moi?
Haya, asante sana. Basi ninafungua mlango wa mdahalo huu ambapo wageni wangu ni walimu ambao wanahusika moja kwa moja katika kumfundisha mtoto wako shuleni. Watakuwa hapa mashahidi wa kutuambia kwamba je, mtoto anapokuwa shuleni anapaswa kuwa anasoma tu au lazima pia kuna mambo mengine ambayo yanamsaidia kufanikisha vipindi vya shuleni. Ndiposa basi katika jopo langu nina walimu hapa. Mwalimu Emmanuel Amadi yuko upande wangu wa kulia pale. Mwalimu Emmanuel Amadi ni mwalimu wa shule hii, shule ya Ideal hapa Kitengela, Kajiado. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Naam. Alafu kando yake ni mwalimu Tom Kimbaraza. Mwalimu karibu.
Shukran sana kaka Frank.
Alafu the only bean in our githeri hapa ni Madam Eunice Asami. Madam karibu.
Asante.
Madam changamka.
Nachangamka.
Mwalimu habari? Hujambo?
Sina jambo.
Habari ya mwalimu?
Nzuri.
Habari yako?
Salama.
Mbona umechoka hivyo?
Ni jua tu la Kajiado.
Jua la Kajiado.
Yeah.
Habari za huku?
Salama.
Hapa wanafunzi wako unafundisha wanafunzi wa madarasa yapi?
Kuanzia darasa la 4 hadi la 8.
Ehe.
Yeah.
Na wewe ni mwalimu wa masomo yapi?
Mimi ni mwalimu wa Kiingereza.
Kwa hiyo kwanza nakupa hongera maanake wewe wafundisha Kiingereza, lakini leo hii umeamua angalau uzungumze nasi Kiswahili katika kipindi cha Dau la Elimu. Karibu sana. Basi mtazamaji, hawa ni wageni wangu ambao tutakuwa tunashirikiana nao katika kuangalia upungufu ama mapungufu yaliyopo katika vifaa tulivyo navyo katika shule zetu. Mwalimu Amadi, ningependa nianze na wewe maanake wewe ndio mwenyeji wetu hapa. Hapa shuleni kwenu hapa mna mambo gani ambayo yanaweza yakafanya kwamba mjivunie kwamba mna vifaa vya kutosha kwa ajili ya watoto kusoma hapa shuleni?
Naam. Naam, asante sana. Hapa katika shule ya Ideal tunajivunia mambo mengi zaidi. Kwa mfano, ukiangalia miundo misingi, kuna madarasa ya kudumu ambayo yanawawezesha wanafunzi kusoma na kuwa katika hali njema. Vile vile ukiangalia katika mambo ya michezo, tuna uwanja ambao ni mkubwa na unatosha wanafunzi wote katika kucheza. Na hili linawafanya baada ya masomo wawe na afya kutokana na kucheza kule, akili zao ziwe zinafanya kazi vizuri, na kwa hivyo hawawezi kuwa na kule kuchushwa na masomo katika darasani.
Ndio. Ehe.
Alafu jambo jingine hapa shule ya Ideal tumejitahidi vilivyo, tumepea masomo kipaumbele, manake kuna maktaba ambayo ina vitabu vya kutosha, na hivi vinawasaidia wanafunzi zaidi katika masuala ya kubukua na kuchambua mambo mawili au machache katika madarasa yao. Naam.
No, acha nimruke Mwalimu Baraza nije hapa kwake Mwalimu Eunice Asami. Mwalimu, hebu tuelezee kwamba wewe ukiwa mwalimu wa kike na ukiangalia watoto wako wasichana labda wanahitaji kucheza hapa na pale, sijui kama mna uwanja wa kucheza mchezo wa netball, una basketball ama mahali tu pa kukimbia tu angalau watoto wakimbie kimbie wachangamke.
Naam, katika Ideal tuko na uwanja. Tunahimiza wasichana wetu wakimbie.
Ndio.
Kuna uwanja pia wa kucheza, mahali pa kucheza netiboli. Na pia mara nyingine si huwapeleka wakakimbie cross country. Naam.
Cross country. Kwa hivyo kwa mfano hebu tuelezee kwamba wanakimbia wapi hadi wapi hapa?
Si mbali sana na shule, lakini wanatembea kiwango cha kilomita 1 au kukimbia kisha wanarudi shuleni.
Ndio. Asante. Mwalimu Tomkim, wewe ni mwalimu wa sekondari. Hebu tuelezee kwamba kule katika sekondari unapofundisha kule,
Naam.
unaridhika na jinsi ambavyo vitu vilivyo ama hata kuangalia shule jirani, mambo ya namna gani?
Shule nayofunza shule ya kitaifa, shule ya wavulana ya Nakuru. Naam, kuna vifaa vingi katika shule ukilinganisha na shule zingine changa.
Ndio.
Ukiona kama madarasa, kuna madarasa ya kutosha, angalau kila kidato kuna mikondo 6, kuna walimu wa kutosha, kuna ukumbi wa mawasiliano kubwa sana, kuna karakana mbalimbali, kuna maabara ya kemia, fisikia na ile ya elimu viumbe na pia ya tarakilishi, na kuna vifaa vya kutosha. Lakini ukienda tuseme kwa upande tuseme kwa mfano chumba cha maanguli, unapata ni kidogo sana. Wanafunzi tuko nao wengi sana, zaidi ya 1500, lakini kile chumba ni kidogo. Inalazimu sasa wapike foleni, kisha wale wa mwanzo waharakishe kula, wakila wakimaliza ndio wa nyuma waje ili waweze kupata nafasi pahali ambapo wanaweza keti kisha wale hivi. Naam.
Mwalimu Amadi, tulipoanzisha mfumo wa elimu ya msingi bila malipo mwaka 2003 pale katika serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki,
Naam.
nina uhakika unafahamu kwamba wanafunzi walisajiliwa wengi tu, idadi ikaongezeka na vifaa havikuongezeka. Kwa mtazamo wako unapokeaje hali hiyo?
Naam, hizo zilikuwa habari njema kuwa wanafunzi wengi waliweza kujisajili katika mashule na kukawa na upungufu wa madarasa. Na ukiangalia kuna shule hata katika mikoa fulani wanafunzi walilazimika kusomea chini ya miti. Lakini ningependa kushukuru serikali manake ilikuwa ya haraka zaidi kuingilia suala hili ili kuweza kulitatua. Manake unapopita pita hapa na pale utatambua kuwa kuna madarasa yanajengwa. Vile vile serikali imeweza kuongeza ule mgao wa fedha Katika shule za msingi ili kusaidia angalau kupata vifaa ambavyo vinawezesha kusoma. Alafu vile vile katika upande wa walimu utapata kuwa baada ya hawa wanafunzi kujisajili pale shuleni kulikuwa na madarasa mengi, kukawa na mikondo zaidi ya hata kuna shule ambazo zina mikondo zaidi ya miwili. Kwa hivyo wanafunzi wakawa wengi, walimu wakawa wachache.
Ndio.
Lakini kulingana na wakati huu serikali inaendelea kujizatiti zaidi. Maana yake kuna walimu wanaendelea kuajiriwa na hili jambo linaendelea kutatua shida iliyoko baina ya wingi wa wanafunzi na ule uchache wa walimu.
Yes.
Halafu vile vile unapotazama kuna shule mpya zimeendelea kujengwa licha ya kando na zile zilizokuweko pale awali.
Ndio.
Kuna shule ambazo zimeanzishwa na hili jambo vile vile linaendelea kutatua ile shida ya mfumuko wa wanafunzi katika shule za msingi.
Ndio.
Naam.
Aha. Kwa hivyo Mwalimu Eunice, wewe ukiangalia vizuri shule zingine zinajimudu vizuri tu, zina vifaa vingi sana. Shule nyinginezo hazina vifaa. Kwa hivyo hali hii, wewe ungependa kutoa ushauri gani kwa wanaohusika na kuhakikisha kwamba shule zote zinajitosheleza kivifaa?
Okay, mimi naweza penda kusema hasa kwa shule za kibinafsi, kabla mtu aketi chini na amue kuanzisha shule, ni vizuri akuwe na vifaa ambavyo vinatosha, akuwe na mahali ambapo shule inaweza toshea, wanafunzi wanaweza pata mahali pa kucheza na wakuwe huru
Ndio. Ndio.
kuliko kuanzisha kitu ambacho unajua hautakiweza kukimudu hapo mbeleni.
Mwalimu Baraza, ukimsikiliza kwa makini mwalimu ameongea jambo la maana sana kwamba wapo wale ambao wanaanzisha shule kwa ajili ya labda kujitakia hela na kadhalika.
Fedha kibiashara, for commercial purposes.
Ndio, ni biashara tu. Ndio.
Anaanzisha tu shule, yeye hata anaandika mwalimu mmoja, anafunza karibu masomo 6 hivi, anamlipa pesa kidogo, hakuna vifaa, wanafunzi wanaketi chini, hakuna vifaa vya kutosha. Tuseme kama shule za sekondari, unapata tu wengi wameanzisha shule, lakini ukienda hakuna maabara, ama maabara ndiyo tena maktaba na tena ndiyo
Ndio chumba cha mankuli tena.
chumba cha maakuli tena. Na ukiingia hapo hivyo mwanafunzi anasoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4, na hata hajui Bunsen burner ni nini, hajui test tube ni nini. Na ikifika katika mtihani wa KCSE, sasa wanaletewa hizo practicals, wafanye hivyo, anaanza kushtuka hivyo, wanaanza kutumia taa kama Bunsen burner hivyo hivyo, ama stove hivyo wanaleta hapo hivyo hivyo.
Bunsen burner.
Kwa hivyo hii inaathiri sana maisha ama uelewa wa yule mwanafunzi.
Yeah.
Ni vizuri tuhakikishe kwamba iwapo unataka kuanzisha shule, iwe ni ya msingi au ya upili, hakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha. Utapata shule nyingi sana hazina uwanja pale ambapo watoto wanaenda kuchezea, hasa mijini tu hivi. Watoto ni kuingia tu hapa kusoma tu, kusoma, wakimaliza wanatoka nje hivyo hivyo. Kwa hivyo hata hawezi kukua kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo ni vizuri yule yote ambaye anapanga kuanzisha shule ahakikishe kwamba ametimiza mahitaji yote ya mwanafunzi. Tuna uwanja, tuna mpira, tuna walimu wa kutosha, tuna vitabu kwenye maktaba, kuna vifaa vya kutosha kwenye maabara, mambo kama hayo, na itasaidia pakubwa, bali tu lengo isikuwe tu ni fedha pekee.
Mwalimu Amadi, kuna shule moja kule Nairobi maeneo ya Ngara, sitataja jina lake, lakini shule hiyo utaona kwamba ni jengo tu, alafu wanafunzi wamo ndani ya hilo jengo, na vile vile hapo chini kuna stage ya matatu, kelele nyingi tu, alafu pembeni hapo kuna kijiwe cha wazee cha kupumzikia tu hapo, wanabugia vileo tu hapo.
Naam.
Huko. Kwa hivyo wanafunzi kama hao ambao wako katika mazingira ambapo hawana vifaa vinavyostahili kuwepo katika viwango vilivyopitishwa na Wizara ya Elimu, unahisi kwamba wanafunzi wana hiyo wanapitia mambo gani na tunawaandaa kuwa wananchi wa aina gani hao?
Kwanza jambo la msingi utagundua ya kwamba amekaidi sheria na maswala yanayohusiana na watoto. Manake ukiangalia shule kama ile, yale mazingira ambayo imejengwa, utapata kuna stage ya magari pale, kuna baa pale chini. Kwanza maadili ya wale wanafunzi yanakuwa hayakui sawa. Alafu jambo la pili, utapata kuwa wale watoto watakapokuwa wakubwa, kuna mambo ya kimsingi ambayo watakuwa wamekosa.
Ndio.
Manake Hawajapewa vifaa ambavyo vitawafanya wawe wananchi tajika au wahitajika katika taifa la sasa.
Ndio.
Kwa hivyo mhudumu mwenye shule kama hiyo anastahili aadhibiwe vikali, manake anayaathiri maisha, mustakabali wa maisha ya wanafunzi kama hao. Manake wanastahili wawe na vifaa ambavyo vitawawezesha, ili kuna taaluma ambazo zinahitaji kwa mfano taaluma kama ualimu, kuna udaktari. Wanafunzi lazima wawe na mazingira ambayo yatawawezesha kukabili mtihani na hata kuyakabili maisha ya baadaye. Naam.
Mwalimu Tomkin, ningalipenda sana katika jopo hili leo tungelikuwa na mtu kutoka Wizara ya Elimu tungemuuliza swali hili, lakini labda tu wacha niulize tu kwamba wewe mwenyewe ukiangalia Wizara ya Elimu inajitahidi kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatokei, na kama zipo basi hizi shule basi zimechukuliwa hatua gani?
Naam. Naam. Niulize. Ya, ukiangalia vizuri Wizara ya Elimu huwa inafuatilia shule chache tu sana, hasa shule kubwa kubwa tu hivyo, lakini unapata kwamba shule ambazo ni changa sana, ndogo sana, kule mashinani, hata mwaka unaisha hakuna afisa kutoka Wizara ya Elimu ambaye anazuru huko hivyo. Hata kupata tu vyoo katika shule hiyo inakuwa ni shida. Wanafunzi wanaenda msituni na wanasoma tu hivyo, hakuna vifaa, hakuna vifaa vya kutosha.
Ndio.
Hata chaki tu saa zingine unaenda shuleni hakuna chaki pekee hapo hivyo hivyo.
Hakuna chaki.
Vitabu ama unapata kitabu ni kimoja pekee, lakini tuna lazima pia tuipongeze serikali, maanake mwaka huu wanafunzi ambao waliingia kidato cha kwanza wamepewa vitabu 6, masomo 6 pekee.
Aha.
Lakini kumbuke kwamba wanafunzi hao husoma zaidi ya masomo 11.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha haya masomo mengine hayana maana. Wamepatia tu Kiswahili, Kiingereza, hisabati, kemia, biolojia na fizikia.
Ah.
Masomo mengine tuseme kama tuseme yule mwenye anasomea electricity, woodwork, home science. Na hizo na hayo ndio masomo ambayo yanafunza mwanafunzi kujitegemea yeye mwenyewe. Inakuwa ni tatizo hivyo.
Mwalimu Asami, umemsikiliza kwa makini Mwalimu Baraza akisema hapo kwamba serikali jitahidi, awamu hii imewapa wanafunzi madaftari 6, sijui vitabu 6, kitu kama hicho. Nyinyi mko katika sehemu, katika shule ya mtu binafsi, vifaa vinavyotoka serikalini, je, vinawafikia nyie?
Okay, ningependa kusema kwanza shule nyingi za kibinafsi huwa zinajitegemea. Serikali huwa inakuja tu kusaidia. So tukiwa shule ya kibinafsi, mtu aliyepewa jukumu la kununua vitabu mara mingi huwa ni mwalimu au mkurugenzi wa shule kupitia school fees, karo ya shule.
Ndio. Ndio.
Naam.
Aha. Bwana kusikiliza, ushamaliza?
Nafikiria vitabu au vifaa vinavyotumwa
Kutoka wizarani kule.
kutoka wizarani ni chache tu zinazowafikia shule za kibinafsi.
Lakini ya, manake mwalimu, mtu anapokuwa ameamua kufungua shule ina maana kwamba anajiweza. Kwa hivyo ndio maana serikali inasema kwamba huyu bwana anajiweza, kwa hivyo acha ajipange vizuri. Hapa wasemaje hapo ndugu?
Naam, kulingana na kuna shule za kibinafsi na shule za umma. Hawa watoto wote ni wa jamii moja na wote ni Wakenya.
Wakenya wote, si ndio?
Naam.
Very good.
Kwa hivyo ningependa serikali siku za usoni isiwe inabagua kwa ajili ya misingi ya ubinafsi ama umma.
Yeah.
Manake hawa wanafunzi ambao wako katika shule za kibinafsi vile vile wanahitaji msaada kutoka kwa serikali. Manake utapata kuwa vitabu vikiwa vichache, hata mwalimu anapopeana kazi ya ziada inakuwa vigumu kukamilisha. Manake wengine itabidi waamke warauke mapema asubuhi, ama wengine walale wakiwa wamechelewa, na hili linachangia katika kuzorota hata kwa kiwango cha elimu kwa mwanafunzi huyu wa kibinafsi na wale shule ya umma. Kwa hivyo serikali ikiwa pamoja nasi itakuwa ni sawa.
Ah.
Naam.
Ndio, kwa hivyo safari bado tunayo ndefu tu, kwa sababu vifaa bado havipo, hata kama vipo havitoshi, hata kama vipo vile vile ufisadi pia upo.
Havipo.
Manake angalia Kenya ni nchi ya sakata mbalimbali tu, sakata NYS ndio hiyo, hela zinaenda, hela ambazo zingetumika labda kununua vifaa hivi. Kwa hivyo ndio
Kama kujenga madarasa, kujenga shule. Na kusema kweli vile unasema ati mtu akianzisha shule anaonekana ako na uwezo. Sio hivyo. Saa zingine unaweza ona kwanza kwamba kuna anahurumia Wakenya. Tukisema tu wanafunzi wote waende shule za serikali hazitatosha. Tayari ukienda katika shule za serikali wanafunzi wamejaa huko hivyo.
Na huenda wakati mwingine mwanafunzi wako tuseme kama hata ni sekondari ameitwa shule ambayo iko mbali kabisa na kwako, ndio mzazi sasa na amua apeleke mwanafunzi wake katika shule ya kibinafsi fulani ama
Mm.
Ndio.
ambayo inafanya vizuri hivyo.
Inafanya vizuri.
Kwa hivyo serikali, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wako hali sawa. Tuachie shule za binafsi kazi ya kulipa walimu.
Kulipa walimu.
Lakini mambo ya kusoma vitabu ama vitu vingine, hata tuseme kama hata shule, mtu ameanzisha shule na anataka kujenga kama bweni hivi, na amwendee mbunge, mbunge ako chini ya serikali kuu, aseme kwamba ningependa CDF nisaidie kujenga shule hii, aje amsaidie, si ati kwamba tu ni mbunge tu aende asaidie shule za serikali pekee.
Ndio.
Manake wanafunzi wote wakipita katika eneo bunge hilo ama katika kaunti fulani, watasemekana kwamba ametoka kaunti fulani, ametoka eneo bunge fulani, na ni mkazi wa hapo hivyo, na pia ni Mkenya tu hivyo.
Kaunti fulani. Ndio. Mwalimu Eunice, serikali ilianzisha mpango huu wa kusambaza vipakatalishi katika shule za msingi za serikali ama za umma. Vifaa hivi sidhani kama vinatosha katika shule hizi. Shule nyingi sana hazina vifaa hivi, hata kama vinavyo hazina miundo msingi ambayo itawezesha vipakatalishi kuwepo. Kwa mfano umeme haupo. Hii hali unaitathmini vipi? Umewahi kuifikiria?
Naam,
Naam.
ningependa kupongeza serikali kwa kutoa tarakilishi. Hilo lilikuwa ni jambo bora, lakini ukiangalia utekelezaji kazi wa hizi mashine ni mbovu, maana kwanza, kitu ya kwanza hawakuwatayarisha walimu. Ya pili, kuna shule nyingi ambazo hazina umeme ama ziko katika hali mbovu. Hata ukileta hizo mashine huwezi zitumia vizuri, maana wanafunzi wanaketi chini ya mti, maybe kwingine wanafunzi ni wengi, ile yenye tunaita the ratio.
Yes.
Sasa unapata mwalimu tarakilishi moja inatumiwa na wanafunzi wengi and unapata ni vigumu sana mwalimu kujieleza na wanafunzi kupata kujua jinsi ya kutumia hiyo mashine.
Alafu mwalimu nani, kwa mfano Mwalimu Emmanuel Amadi, yapo maeneo ambayo hata elimu kwanza kufika kule ni shida, kwa sababu hata ukiangalia ni usalama pia umezorota maeneo ya kaskazini ya Kenya kule.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Hebu tuangalie masuala ya elimu na usalama huo. Kwa hivyo vifaa hata vikiletwa pale, watu wanaogopa kwamba vikiletwa pale
Mm. Mm.
vitaharibiwa.
Naam. Kuna sehemu ambazo kwa kweli hata usalama wa wananchi wenyewe haupo. Alafu yale madarasa hayana usalama wa kutosha, manake mengine hayana hata milango, hayana madirisha, hamna umeme. Kwa hivyo vile vifaa vilipoletwa, vingine hata viliibiwa, havipo na haviwezi kujulikana viliendea wapi. Alafu kuna maswala ya umeme. Natumai kwamba iwapo wangepewa kipaumbele maswala ya umeme kabla ya kuleta vile vipakatalishi, manake haviwezi kufanya kazi bila ya umeme. Alafu kuna hili swala la kuna shule ambazo hata hazina ua, yani ile fence, unapata kuwa ule usalama unakuwa umekosa kabisa.
Ndio. Uko umekosa kabisa.
Naam.
Mwalimu Barasa, naona unaonyesha kukubaliana naye.
Lakini sasa hilo swala la vipakatalishi nadhani ilikuwa tu ni piloting.
Mm.
Ndio.
Na siku hizi hata usikii mtu yeyote akizungumza juu ya vipakatalishi. Tuseme tu ukweli tu, ukienda shule nyingi sana, kama hata mi primary yenye nilisomea kule Kimilili.
Bado hakuna.
Kule Kimilili inaitwa Sehendo FIM Primary.
Yes.
Ukienda huko hata kusikia tu hata kipakatalishi kimoja pekee huwezi kusikia. Tulisikia tu kidogo tu.
Mwalimu Barasa, kwa hivyo kumbe ni swala la siasa tu.
Ilikuwa tu ya siasa tu, ahadi tu ambazo walipeleka katika shule chache chache, kisha likazimwa hivyo.
Mm.
Mwaka huu tangu uanze sijasikia mtu yoyote kutoka kwenye wizara akizungumzia juu ya vipakatalishi.
Sijasikia.
Unazungumzia tu juu ya mfumo mpya wa elimu hivyo hivyo hivyo. Ni kama wanasema Wakenya wanapenda kusahau sana mambo.
Mwalimu Asami.
Kwa hivyo hilo limeenda na maji hivyo.
Aha. Mwalimu Asami, naomba wakumbushe Wakenya kwamba serikali ilisema kwamba watu kuna vipakatalishi vitaletwa, computers, tablets viko wapi?
Wakumbushe pale.
Wakenya, hakikisheni kwa shule zenyu kuna tarakilishi zilizoletwa, maana serikali ilisema watalete, na kama hakuna, andamaneni mwende mkatafute kwenye ziko.
Ndio.
Kijana wangu arudia mara pili apate kitakilishi darasa la kwanza, lakini ikamlazimu aendelee tu na masomo tu. Kungoja bwana, akasema hapa hivi ni kama kuchemsha mawe.
Alirudia mara mbili. Alisubiri. Alisubiri.
Subiri.
Kwa hivyo kumbe inaonekana kwamba siasa pia inapoingia katika sekta ya elimu, unajua
Mm.
Siasa.
zipo sekta ambazo unapoingiza siasa ndani unadunisha maendeleo ya nchi, na kwa hivyo serikali huenda ikawa basi, ninavyowasikiliza kwa makini wana jopo langu, basi serikali ina jukumu la kuomba msamaha kwa kusema uongo katika masuala ya kompyuta.
Mm.
Kuna shule nyingi nakwambia kaka Frank, hata madarasa hayana. Mwaka uliopita wakifanya KCPE, uliona shule kule Kakamega yenye ilikuwa kule Malava, wanafunzi wamefanyia nje tu. Madarasa ya udongo hakuna hata nini. Kuna shule hata ukienda kule Bungoma hakuna darasa, wanafunzi wanasomea chini ya mti,
Mm. Chini ya jiwe.
Chini ya mti.
Mm.
chini ya mti ama jiwe tu hivyo.
Jiwe.
Mwalimu anakuja tu hapo, wameketi kwa mawe hapo hivyo, anaambia hapo. Kwa hivyo na mvua, tunapokuwa na mvua inakuwa ni tatizo kubwa sana hapo hivyo.
Mm.
Kwa hivyo na unaona viongozi wetu wengi ama wale maafisa katika wizara wanapenda shule ambazo zimeshaendelea. Huko ndio wanapenda kuzuru.
Kuzuri.
Hata kama ni mbunge anaenda kwa shule ambayo anasikia kama iko juu, tuseme kama ni Friends School Kamusinga, ama akisikia kama ni Starehe ama ni Alliance, huko ndio wakihitaji tu kidogo, tuseme hata kama kujenga bweni, viongozi wote wanakuja hapo hivyo
Mm.
Wako huko.
hivyo. Lakini shule ndogo sana, tuseme kama Karapulu Primary, waitisha harambee, wamwandikie hata mbunge kuja harambee hapa hivi, atatuma tu mtu wa mkono tu na 5,000, akasema peleka hivi, mheshimiwa ako na mipango ingine.
Yes. Umeongea kuhusu Karapul ile kule Karachuonyo.
Kule Karachuonyo kule. Karachuonyo kule.
Mtazamaji, jopo langu hili linachangamka kabisa kuhusiana na mada hii, kuhusiana masuala ya vifaa katika shule zetu. Kinachojitokeza ni kwamba vifaa havitoshi. Vinapokuwa havitoshi, basi ina maana kwamba mambo si mazuri katika sekta hii, na ni sekta ambayo miaka 50 baada ya uhuru wa taifa hili, basi tunapaswa kuwa tumepiga hatua mbele. Sio kwamba kila saa tunapoenda katika msimu wa uchaguzi ahadi ni nyingi kuhusiana na zile bidhaa ama vifaa ambavyo vitaletwa katika shule hizi. Tunaambiwa tuwe macho, na basi tunawashauri wale ambao wanahusika kwamba vifaa katika shule zetu bado havitoshi. Jina langu ni Frank Otieno. Jopo hili linaendelea kuchanganua masuala hili. Usiende mbali, tutarudi muda si mrefu katika pumziko hili. Kipindi ni Dau la Elimu.